Wololilolilolilolilolilolilolilo. We jamani, na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kuchoresha na niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri, mishafika nipo hapa toka alfajiri yo. E bwana, mimi naitwa Balaa MC. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kupitia Bongo.
Yes bana, hivi ndivyo ambavyo tunafanya siku zote, tunakutafutia zile update ambazo wewe pia unatamani kuziona kwenye familia yetu kubwa sana ya Bongo Touch. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na leo tuko na Balaa MC. Utafahamu ni kwa nini anajiita Balaa. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Yezo mzee Balaa MC, inakuwaje?
Da, kama kawaida vipi bro?
Dude limefika mjini.
Bwana Mungu anasaidia. Yeah.
Sawa, mimi nataka kwanza kufahamu kwa nini Balaa MC?
Unajua bwana Balaa hilo jina kwanza nimepewa, si unajua Uswazi, si unajua tumetokea Uswahilini, mimi nilikuwa na kama Mabibo. Mabibo pale pale Mabibo. Kwa wauni, unajua bwana wauni tena, kwa sababu sina kipaji kimoja, unajua mimi naimba, nachora, naigiza, unajua wauni. Alafu kipindi kile nilikuwa mdogo, dogojanja, kwa ndo akaniita dogo Balaa, dogo Balaa. Unajua mwenyewe nilikuwa silipendi hilo jina mwanzo. Lakini kwa unajua tena, unajua yale majina ambayo kitu kwa kipindi ndo majina yale yanakuwa, kwa jina likazidi kukua mpaka leo hii Balaa MC.
Sawa bana, Balaa MC mara ya kwanza anaingia studio, tuambie kwanza ilikuwaje, yani kwanza ukajikuta huko kwenye industry ya singeli na sio hip hop, sio R&B na vitu kama hivyo.
Mimi nimefanya singeli kwa sababu unajua mimi ni mtu wa Uswahilini, nimetoka Uswahilini kama nilivyokuambia Mabibo. Kwa hiyo pale sio kwamba sijui kadhani, nadhani unajiuliza kwa sababu gani sijaimba hip hop, sijui nini na nini. Ila kutokana na unajua singeli ndo muziki fulani upo Uswahilini, upo chini Uswahilini, kwa watu wanaupenda sana. Kwa hiyo ndo muziki ule mimi mwenyewe nilikuwa najua natani nani anafanya mistari yangu, lakini nikiingia Uswahilini tena unajua ndo muziki ule ambao ulikuwa unapendwa sana na mwenyewe nilikuwa napenda kuimba unajua. Kwa hiyo ndo nikaamua kufanya singeli.
Mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Na nyimbo nyingi kwa sababu sijaanzia kuimba kwenye nakuja tu. Mimi toka mwanzo, toka niko dogojanja kama nilikuwa naimba, lakini ndo nilikuwa naimba muziki fulani unaitwa singeli bakola. Lakini nilivyokuja kutoka Mabibo kwa Miambagala ndo nikaja kubadilika sasa.
Watu wengi sana wa Uswahilini wanakuwa ni kama ndio wanakuwa wanaimba sana singeli. Kwa nini vijana wengi yani kwa nini hiyo imekuwa kuna dhana hiyo kwamba watu wa Uswahilini ndio wanaimba sana singeli?
So singeli tunajua Uswahilini hadi kuna vipaji vya Bongo Flava. Sema unajua naweza nikasema soko la Bongo Flava yani kwa mpaka watu wa chini huko waje kutoka kusikika. Kwa sababu unajua juu huko hapo Bongo Flava kuna juu kuna watu hapo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa mpaka wewe uje kutoka huko, yani mpaka utoke chini uje ufike juu huko, yani utulize sana ndonga hilo, uchole kweli, yani utulize uje na idea ambayo unajua mwenyewe. Kwa vipaji hata Uswahilini vya Bongo Flava vipo, lakini vimekuwa vinatoka vingi vya singeli kwa sababu unajua sisi vijana bwana, unajua mambo ya ujana na vijana wengi waswazi, unajua vijana wengi Waswahili sana. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa anapenda kutamba naye anaimba singeli. Unajua kuna wengine wanaimba tu singeli wanapenda. Yeah.
Sawa, mimi nirudi kwenye Nakuja, moja kati ya ngoma ambayo imekutambulisha sana. Sijui kama kuna nyingine ambayo inafahamika zaidi kwa sababu cover zimekuwa nyingi sana. Kwanza ulitegemea kupata mapokezi kama haya?
Mimi sikutegemea kwa sababu hata ngoma yenyewe wakati na rekodi ilikuwa kama makuzi. Tunajua bwana, yani unarekodi kitu ambacho hujui kama kitatoka au kitafika. Yeah, mimi sikujua kama itafika ile ngoma.
Na mapokezi yake ya nyimbo yako Nakuja, ya kitu gani ambacho wewe pia unaweza ukazungumza kwamba najivunia 1 2 3 baada ya kuona outcome ambayo wewe pia hukuitegemea?
Kwanza kabisa mimi najivunia kwamba kuona kitu ninachokifanya watu wanakipokea vizuri, kwamba ni kikubwa, kwamba kitu ninachokifanya ni kizuri na kikubwa. Mwanzo kabisa muziki wa singeli walikuwa wanachukulia muziki fulani wa kiuni, muziki fulani kwa muziki unaimba muziki ya kiuni. Lakini sasa hivi mpaka nafikia hatua watu wenyewe wanaona kweli, kwa sababu kama kweli unanifuatilia mimi, kuna clip nimeipost ya wanajeshi wanaimba ile na kuja, yani mpaka kile kitendo chenyewe unaona kitendo kama kile, unajua kwamba ni moja kwamba kitu ninachokifanya ni kikubwa afu na kizuri, mpaka watu wanakipokea vizuri. Najisikia vizuri.
Sawa bwana, niko na Balaa MC na mimi nataka kufahamu, tunaona kuna wasanii wengi sana wa singeli, lakini pia kuna rumors za wasanii wa singeli kujihusisha na masuala ya kishirikina na vitu kama hivyo. Wewe bado kijana sana, tuambie kuhusiana na hizi mambo kwa upande wako wewe.
Ushirikina upo mzee. Ushirikina upo.
Ushirikina upo maana kwenye muziki unajua bwana, ila mimi tu mimi sijaroga wala sijafanya, uwezo tu wa Mungu. Mimi namtanguliza Mungu kwenye kila jambo langu. Mungu atata, lakini kwamba ushirikina upo, hata mimi mwenyewe naimba na namtanguliza Mungu, sawa. Lakini inabidi mimi mwenyewe tena nitumie ushirikina kujikinga mimi mwenyewe, kwa sababu kuna watu hawapendi maendeleo yangu. So kila mtu sijui kadhani bro, unavyoona nakuja inapigwa naenda huku na hivi na hivi, kadhani kila mtu anafurahia, wengine hawafurahii, ndio unakuta mwingine anakupa chajero kwanza. Kaa kushoto. Ndio ile unakuta muda mwingine unakuwa tunaulizwa kwa nini wasanii, unakuta mtu anatoa nyimbo mbili tatu anaicha, afu baadaye anakuja anazima. Sio kwamba anazima, pale kuna mawili. Anaweza kazima yeye mwenyewe msanii asijielewe kwamba ameingia kwenye muziki anafanya kazi, anafanya nini yani. Pale unajua ukishaingia kwenye muziki kama unataka kujitambua kama mimi ndo balaa, ndo nilomba nakuja. Watu wamepokea vizuri, kumbe mimi mwanamuziki inabidi nifanye kazi, kwa hiyo unafanya kazi kweli. Kizubaa, kwa hiyo kuna mawili, uzubae wewe au ukizubaa unapewa kitu. Kwa hiyo mambo hayo yapo bwana bro. Yeah.
Bwana, yes, tusizungumze kwanza sana hapo. Nataka uniambie idea yanakuja. Umetoka Uswahilini, then unampigia mtoto unamwambia aje, afu then mtoto aje. Idea ilikuwaje mpaka ukachora mistari kama hiyo?
Ile idea tu kwanza, ile idea yenyewe huwezi kuamini, kipindi naipata nilimfuata producer nikamwambia mwanangu unaweza kutengeneza beat, inaitikia anakuja, akana wewe unazingua bwana, idea zako za aina nini unazingua zingua. Mwanzo unajua ilikuwa idea, unajua ile nyimbo watu wanaielewa baada ya kukaa tayari, yani wameona imeisha, lakini ile nyimbo ndo kama hapa ndo hata wewe ningekuwa nakufuata nakwambia mwanangu nina idea hii hapa, itikia anakuja, afu mimi naimba, wewe unaweza kuona kama mimi nacheza ni kama nazingua au jamaa vipi huyu. Lakini baada ya kuelewesha, unajua bwana bro, kila kitu inakaribisha kwamba bwana tengeneza beat nafanya hivi na hivi, kweli tukaingia studio tukatengeneza beat tukafanya kazi.
Cover zimekuwa nyingi sana za Nakuja. Nimeona pia umefanya kazi na Marioo. Alikutafuta, ulimtafuta?
Marioo niseme haikuwa rahisi sana kufanya naye kazi wala ngumu sana. Sababu kwanza unajua Marioo msanii mkubwa. Marioo msanii mkubwa sana Tanzania mpaka barani Afrika kote barani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ilikuwa simple tu kwamba ile labda nicheki naye kazi, process zilikuwepo. Process zilikuwepo tu kwamba kufuatilia mazingira, lakini alinicheki kwamba yani kwamba alikuwa ananiulizia kwa watu kwamba ile kazi anaisikia kaniuliza udogo gani unajua. Akamwambia balaa bwana, anaimba singeli, kwa akanicheki akanitafuta tukafanya kazi. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana wala ngumu sana kwa sababu Marioo yenyewe ni msanii mkubwa, huwezi ukasema tu bwana yeye kasikia ngoma hiyo nicheki, hamna. Haikuwa hivyo.
Singeli imekuwa ni moja kati ya mziki ambao kwa sasa unafanya vizuri sana kwenye matamasha. Nataka uniambie ndoto zako wewe binafsi, kwa sababu saizi kuna wasanii ambao tu wanazungumziwa, atazungumziwa Harmonize, atazungumziwa Diamondplatnumz, atazungumziwa Alikiba, au sio? Niambie wewe malengo yako, unatamani kufika kwenye hizi level ambazo tayari hawa wasanii wengine wameshafika?
Kabisa kabisa, kwa sababu sisi wenyewe sio kwamba tunaimba tu tunapenda kuimba, tunaimba basi kwa sababu tunaimba, hamna. Kila mtu anaimba anataka afikie malengo. Kwa hiyo kwamba mimi mwenyewe naimba nataka baadaye niwe msanii mkubwa kama vile alivyokuwa Blaza Chibu Diamondplatnumz, unajua. Sio Diamond tu, yani kama walivyokuwa wasanii wengine wakubwa kwa kimataifa kabisa, kwa mimi nataka niwe hivyo. Yeah.
Tunaona wasanii wa Bongo Flava wanaimba pia singeli. Tutakuja kumsikia Balaa MC naye ataimba Bongo Flava.
Mimi siwezi nikaimba Bongo Flava. Unajua kila muziki bwana, kila muziki una ule Bongo Flava nao ile huwezi kwa kurupuka tu useme umelala umeamka, mimi naimba Bongo Flava bwana. Kila kitu kipaji. Mimi unaniona hapa naimba singeli unaweza kusema najua, afu kanipeleka kwenye soko la Bongo Flava na nikaonekana mbombo ni sijui chochote, kwa sababu kila muziki una njia zake. Leo hii hata umeona mfano kuchukulia hata msanii wa Bongo Flava ukija kumleta kwenye singeli, lazima msanii wa singeli umueleweshe njia za kupita. Kwa sababu yeye ana njia zake za Bongo Flava. Sasa kurupuka tu aje hapa sema anapita ameondoka singeli, hawezi.
Diamond kaimba singeli, Harmonize kaimba singeli pia. Kwa jinsi ambavyo wewe labda ulipata sikio za kusikiliza hizo ngoma zao, kitu gani cha kusema?
Mimi naweza kusema wameimba singeli, wamejitahidi, wamefanya kazi nzuri, lakini mwimba singeli mwimba singeli tu bro, kwa sababu sisi tuna ladha, yani kuna ladha yenyewe ya singeli. Yule kaimba singeli, lakini bado kuna ladha ya singeli. Mwimba singeli mwimba singeli tu.
Sawa. Mimi nataka uniambie plani zako. 2020 ndio kama hivi imeisha, lakini tumetoka na hit song ya Nakuja, zipo nyingine zinafanya vizuri na vitu kama hivyo, lakini Nakuja imekuwa ni moja kati ya singeli ambayo inafuatiliwa sana. Plani zinakuwaje sasa? Tunamaliza mwaka, tunaenda mwaka 2021, lakini pia tushampigia kura rais wetu. Sasa hizi tunafahamu ni nani rais wa Tanzania. Tuambie mwaka 2021 Balaa MC atakuja na vitu gani?
Sio 21 tu, hata mwezi wa 12 kuna kazi hizo zinakuja kufunga mwaka.
Yani hizo na imani yani zitafunga mwaka, zitaanza na mwaka, alafu na kabla hazijaanza na mwaka kuna vigongo vingine navyo vitakuja, ndafunga mpaka mwaka. Ndio hivyo, tunaomba Mungu tu, kwa sababu mimi naweza nikapanga haya, afu kumbe huko kuna watu wanapanga yao. Upo njiani unarudi kitu hakuna cha funga mwaka wala fungua mwaka, unajua bwana. Ipo hivyo bro. Kwa hiyo mimi nitachombea tu mashabiki zangu waje watulie tu, kazi zipo kibao. Na vile vile ukiachana na nakuja jeje, kuna kazi yangu mpya nimetoa inaitwa Wewe Nani. Na ukiachana na remix ya Mario mpya inaitwa Wewe Nani. Kwa hiyo hivi karibuni watarajie video yake. Nimeachia audio bado video. Video.
Sawa. Mimi pia nataka uniambie jinsi ambavyo ulikuwa na feel kusikia nyimbo zako zinapigwa mahala ambapo wewe haupo kwenye matamasha na vitu kama hivyo, lakini pia vibe inakuwa kubwa sana ila wewe haupo hilo eneo. Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri, mimi najisikia vizuri. Mfano mfupi Taifa tu hapo. Taifa mimi sikuwepo hapo, lakini zilikuwa zinapigwa ngoma zangu sana na zikipigwa hakuna anayekaa chini. Kwa hiyo jambo kama lile vile mwenyewe nakuwa na fly na najiona kwamba kumbe kitu ninachokifanya kikubwa na watu wanakipokea vizuri. Mimi najisikia vizuri tu. Bwana, nawashukuru sana watu wote wanaosupport muziki wangu.
Hatuwezi kufunga hii interview bila kusikia hata kile kionjo cha Ololilolilo, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri bwana Balaa MC. Mimi nataka utufungie interview hii angalau kidogo sana, kwa sababu mashabiki wako ndio sisi na hao wanaokutizama wanatamani pia kukuona angalau kidogo.
Kabisa. Wololilolilolilolilolilolilolilo. We jamani, na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kuchoresha na niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri. Mishafika nipo hapa toka alfajiri yo. E bwana, mimi naitwa Balaa MC. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.